Yesu yizominywe. Asante. Ndayanza kubateba bosi kumanya kwikale nikwikara ndyo. Ndayanza kubugura ubuyangu bo nenakoretaho chairman Pastors Welfare, Pastor Elphas Ligalaba ataongoza hiyo program. Asante. Karibu.
Presiding Clerk, Vihiga Yearly Meeting, General Superintendent, Main Speaker wetu, na virwazi na vasanji bosi, mulembe bosi. Mulembe jidiko. Bwana asifiwe. Nyanza kusandiza ku Nyasaye kuli diko yeli, alidiko lyakobe haidereli mu conference. Mu conference mwene yimu ekobe hasi ya yearly meeting kobezanga muna virwazi na virwazi yaba baromba something called welfare. Welfare yeye niya virwazi berenderangamu na kuli diko lya kalono virwazi yaba agalolekanga yearly meeting yimanye kivune kenenene eyimanye bole kukunye kule e welfare wachungaji kuhandanga over e program yose tigaye kutulidaka ye ku yearly meeting presiding clerk yaze azelele nayo. Bwana asifiwe.
Our main speaker, General Superintendent, abe mbwari bosi na bosi ukakanya kushuhudia kustaafu kwa pastors, mcheze kandi mrembe bosi, mrembe kandi. Kitu cha kwanza ni kusema kwamba mkowere zimbawasi kwa kumcherewiza. That is the fact we need to put that apology before you. Wala mnyala kwa mwakutura yengo kare na kuduchi sinu kukere kukono munyenzego. Our program has been so much squeezed. Jisabu, tabu, bindu byose genyeka gukora genyeka kumale na kusubira kuramara mugoroba kuko bene bwiyangu bw'munyi idi kurya rero. Lakini mbora pole sana kwa kuwachelewesha, lakini hatutachukua muda mwingi kukaa hapa. Tutachukua kama 30 minutes na tuwe tumemaliza jambo hili. Mchungaji mkuu ndiye huwa anasimamia pastors, ningetaka aseme kitu kabla sijanena changu.
Mirembe bosi. Mirembe delegates. Mirembe bia. Mirembe bia. Inze kutanga nikusandiza Nyasaye okobogele diko lino lifane salifwanandi nokuha balina yaba obulamu bulahi ili balole diko lino nende babe mirembe. Sandiza balina yaba kigera mu buyinziri bwange bambe gasi endoto bayinzira ninze bulahi na banyingi kubo ndabatumikira makande nge batumikira batabola baritayi dabe baritayiza ku gasi ya yearly meeting enyinge nabuza madara wababe gena bakone abirwazi abakira babuka nenda abirwazi we mu service okokola emirenze. Abingi kobo ndakubatumikira ku zigasi z'irisara ichoba nambola ndi emuhole simu ya simine simu da mizi namba zenyu simenya dawe emuhole simu yange mbogele bwangu na mundomekere kwa sababu y'igasi ya Nyasaye. Sandiza mwambi gasi nangu na manyi kandi muraha abirwazi abamuziza mu gasi nangu Na nambole ndi apasta wawe miganisa mno. Nataka kusema hivi, wakati mnapokea hawa marafiki, wapokeeni vizuri, muwatumikie kwa kazi ambao iko ya kiroho, bila kuona ni kwamba ni vizuizi, na wao pia wasiwe ni vizuizi kwa wapasta ambao wanakutana nao. Mfanye kazi na wao kwa njia inayofaa, siwe na ulalamishi wa kusema oh, huyu pengine wewe unatoka mbali na Pastor Ndenga ako karibu. Si umpigie simu mwambie Ndenga umundu kuyaka kuza mbudiko Ndenga achi no sala msakolo yazino omundu yazimu hazia ni kweli omundu nalwala paka benibe. Tumikieni hawa vizuri ili wajihisi kwamba wako kwa huduma. Huo ni ushawishi wangu tu, sijasema nobole kuba kulitaya kubaza kiyakobe. Nasaye amugasize na Nyasaye akiriko muhe madiko na Nyasaye amuhe bwangu ubokora imiyenzi nogokonyana. Si Nyasaye amugasize. Ameta ni Hesbon Mutanke Berenge mirwazi yenyu na kolakola imiyenzi halala. Sunday clerk.
Asanti General Superintendent ambaye amekuwa karibu na wahubiri. Langu ni moja tu. Siku ya leo tunampa kwa heri kwa kazi ya kawaida, na mmesikia kwamba bado mna kazi nyingi kule mashinani. In those local meetings, give hand where possible. Tumekuwa hata na mahubiri ya aging. Aging haisemi umezeeka sasa unasahau kila kitu. Na mhubiri mmoja niliona alistaafu na hata akakosa kwenda kanisani. Hata haonekani kanisani, si mnamjua? Eh? Hako mahali. Hata mambo ya kanisa ametupilia wapi? Mbali. Hili ni jambo ambalo hatutaki wahubiri ambao leo wanastaafu wakaende kufanya. Ungali mhubiri mpaka wakati utaondoka ulimwengu huu. You will still be called a pastor. So nataka hilo jina pastor liweze kuwa la heshima kwako hata wakati Mungu pengine atatuita kutoka ulimwengu huu. So protect that name. Hatutaki tukuone ukionekana vibaya wakati umetoka katika utumishi wetu wa Vihiga Yearly Meeting. Wale pengine ningetaka kuambia wale ambao wako katika huduma, tunapoendelea utakuta miaka ya kustaafu itarudi chini. Yetu hapa ni miaka ngapi? 72. But with the new dispensation itabaki 65. Sasa tujue hivyo. Tusije tukasema mbona hawa walistaafu wakiwa 72 na sisi leo tunaenda kustaafu tukiwa 65. Because we adapted the new constitution, isn't it? So we shall go by that. So be ready. Tukikwambia umefika 65, enda nyumbani useme mimi bado ningali na nguvu. Mundu ndiye ambola nkiri munende. Eh? Ubuhare nara kogenda kuzihare. Eh? Kubali tuweze kustaafu. Umesikia hata Jibola akisema wao wakifika 65 wanaenda wapi? Nyumbani. Tujue hilo jambo. Hatusemi wale wamefika 65 mpito naenda kustaafu kesho. There is this transitional period for our new constitution. Lakini tuwe tayari kwa mambo haya yakija tukaweze kuyakubali kama wahubiri. Jambo la tatu na la mwisho ni kwamba kikundi hiki ni cha pili tangu niwe ofisini kuweza waweze kustaafu. Tulipokuwa Chambiti walistaafu watu wa 12, is it? 12 waliweza kustaafu, lakini leo wako tu 7. Pengine pia next year tutakuwa na wengine.
Kwa hiyo kaa tayari, usije ukakutwa off guard. Usije tena kwa ofisi useme kwamba bado nina nguvu. We still have young people who are supposed to come in and do the work. Kwa hivyo tukubali kustaafu ni kitu kizuri, na huko nyumbani una kazi nyingi za kufanya kama mhubiri. Kwa hivyo leo pengine nitawapa nafasi wakaweze kutusalamia tu, sio? Ili tukaweze kumalizia pale. Tunaanza na mzee Ndenga, halafu tuendelee hivyo. Salamia tu sisi, usiende kwa hotuba.
Muloma logoli. Ofisi yisengele libugana lya Karunu nebe hasi ha presiding clerk omwirwazi wetu munene nelibugana lyosi libe haideleli mbola mirembe bosi. Bana ba Nyasaye mulembe. Mwami izomiwe. Nze mbe namang'ana manyingi dabe chigira isa sanza Nyasaye olombi diku lino kunye kuza kwagana hano nokuhebwa kwa heri yetu yokumaliza. Sanza Nyasaye wanyongoza kumihiga jandakayenzera lwabakondekiza nibabolozi gososa sandiza ndatula kuyo nembala daye. Sandiza Nyasaye kulwagena yago abirwazi babe mu service bazezagele kukola emiyinzi nakunye kwa benyima wabo. Nyasaye mugazi bosi.
Endebe ya Karunu ye conference ya Ideleli ndora text ya enda sana James 478, the text enda sana. I think everybody go, everybody mndu akula akiri text si aba gawamalayi. Nze sandi sana ndali umundu kwenda kukola gasi mingi ya Nyasaye, lakini nikashtuka kwamba kumbe ngani kusakulana nzima ikusakulana akaba akaboraga emigagala gakora na buli amanu sana mana nganda akukama nabe mbolani ni bulahi sa ofisi yakola ziko sasa kidogo niba buya nguveho mundume. I've retired, but I'm not yet tired, eh? Ngire kurwa kuda, anu na mundume wosi, I have to do the work. Nambe nuyanzi chigira kintu yake kore karuru nao. Basi mugone bulahi.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mi kwa majina naitwa Yvonne na I'm presenting Pastor Rose. Mbarikiwe. Rose Mata.
Hawajatuambia kwa nini una represent yeye. Umesema sababu? Say something about it.
Ni mgonjwa.
Okay. Nimepata habari ya kwamba Rose Mata ni mgonjwa.
The yearly meeting office, my fellow retirees na wote ambao mmefika na msalimu katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo? Hamjambo tena. Mi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa uwezo wa kuhudumia yearly meeting kwa muda wa miaka 19, na naomba tukae kwa amani tunapoenda kupumzika. Ni hayo tu, mbarikiwe nyote. Na mimi naitwa Pastor Florence Chambers, retired.
Ofisi yetu ya yearly meeting akiwemo our able PC Stanley Madoya, retirees wenzangu, Abakristo mu Yesu mirembe, abalina mirembe. Nzihambe hano mbe n'ubusangali. Ubusangali bwane ndi tangu niingie katika huduma My register imekuwa 100% take. Bwana Yesu apewe sifa. Manake tangu mimi niingia katika huduma sijalala chini, mimi ni mgonjwa. Na hiyo ni neema yake Mwenyezi Mungu. Na nimetumika kazi yangu kwa uaminifu mpaka imefika hii miaka mmesikia, hata sikufikiria kama imefika, lakini nilipopata barua nilifurahia. Lakini kuretire sio kuwa tired. Bado ningali na nguvu ya kufanya kazi ya Bwana huko nje. Na Bwana awabariki nyote. Kwa majina ni Pastor Saliku Josephat Iningu. Mbarikiwe.
Office ya yearly meeting na all delegates kuchelizane mulembe. Mulembe. Banange ekyo kunzira. Mundu wosi asena kulwagenda ano. Banangavwa. Kitu cha ajabu ni ya hiki. Igasi yanzu kutanga ndatangira mukwota muno idereri quarterly meeting. Mambungira idereri quarterly meeting. After going round kani zizi kufungira hai. Sandiza. Sandiza kule na saya kongendiza makanda angendizi manzi zikobola handa atangira kwa heri. Sigabe bulai. Namanyi kwagenda agenda mbandu lugano na lugano na neva kwatogonyana ku habundu. Nze narakobola ko mberi zimbabasi da. Kwatogonya habundi ndarora nufanu chama nanye nokole ndi. Icho chagire kutogonyana. Kuna saa kugasize posti no. Sante.
Asante sana. Ofisi ya yearly meeting. N'Abakristayo bosi mulembe mosi. Mulembe jumwami. Nzino buyanzi. Watwekize gasi yokora kuno muramu sigabe zimirahida. Nyasaye yanzimira ndakutwekiza ni mirembe sigabe ndioda. Na mwami akugasize kosi. Nali alu kumaliza mborandi. Nzizanga amabere nobuki bituruka maguta ne waini. Emirembe gisunduke kumunyi. Amaguta ne waini sunduke kumunyi. Omwami akugasize. Pastor Jackson Omoro. Ndalwaza njagabula jano anzire litaya.
Asante sana the retirees. Kabla sijaleta recording clerk wa FCK, tuna treasurer wa welfare aje kusema kitu.
Asante ofisi yetu abirwazi betu babe abiha karuno abirwazi bache ababe muno n'abasanji bosi mulembe mosi emirembe ja retirees. Chairman amenisahau tu na ningekula pesa hawa wange retire leo. Beatrice Olindo, treasurer.
Secretary wa retirees, secretary welfare,
Livugana mbachelize bose murembe. Mwami Yesu Kristo yizominywe. Sande kwituriza gukora imigenzi ja Nyasaye, Nyasaye abagasize. Mitagane Bruce Agama Kidia, Secretary Pastors Welfare.
karibu useme jambo ili tuweze kumaliza.
Asante presiding clerk. Bosi biga madhabahu, ningependa kuwasalimu. Bwana Yesu asifiwe. Abalina Mkristo mlembe mosi. Retirees mlembe. Ha pastor mlembe. Hey, nulitayo manyu buyanzi. Yani nuyanza kuba worao, you don't age. Tusakura dabe no. Yani buyanzi bomedeka. Sandi zako dikulya karono. Lyakola ligala ba pastor betu na saya abalindi.
Ukwirwaza paka uduki idiku lya kalonu bakubikiria uwahitaji mabakwizomina kugasi wakola. Taka nuseme asante, ushukuru Mungu. Na kunyi kusandiza kwa pastor vetu aba, Nyasaye abadukizi kwidiku lwabazia yengo. In my father's house there are very many rooms. Bakwirwaza lwabazia mumadala gitu yengira ndio mbaku bwiyangu kandi birwazaku. They are not very tired, they are just retired, si ndio? Kandi basaraku. Kuna kazi nyingi huko, kwa hiyo tunawashukuru, muendelee hivyo, tunawafurahia. Pastor Chambers, God bless you. Simulambi kuraba, we only have one lady. Nyasaye no mulahi. Ne? How many? Oh, you also retiring? Aye? You are representing who? Oh, Rosie Mata. Good. So there are two ladies amongst four men. Nubulahi. Apasta bemuna bakali kuliko enda makono. Women. Hey. Simulana banyingi. Nyasaye no mulahi. Na pastors abemeni muno? Eh? Ni badino? Hey, nabusa kobe bulahi. Na babola kutangira kalonu, every day we are getting old. Kwibange kuzia yengo. Nokora gasi, nzika ono mbe yengo, mbeza happy. Nyasaye akugasize bosi.
Thank you, recording clerk of Friends Church in Kenya. Basi.
Oh, this one.
Haya, tutawapa certificate na jambo lingine lote liko ndani ya hiyo bahasha. Tutapokea, na baada ya kupokea, tutasimama hapa hivi, our main speaker atawaombea baraka za kwenda nyumbani.
Mirembe bosi. Pastor ugutanga ni Abisai, Pastor Abisai Ndenga. Pastor wa kabiri ni Bernard Sava. Pastor Bernard Sava. Pastor wa kabaga ni Pastor Rose Mata. Pastor wa kane ni Pastor Florence Chambasi. Pastor urondaku ni Pastor Josephat Sariku.
Lero papa wanje akulanganga, amba kunyola nyola mulembe, akulanganga.
Urondaku inginga inu ni Pastor Alfayo Chukunzira.
Akulanganga, amba kunyola nyola mulembe. Akulanganga, akulanganga.
Ukumaliza ni Pastor Jackton Omolo.
Akulanganga. Akulanganga. Yesu akulanganga, amba kunyola nyola. Akulanganga. Akulanganga. Yesu akulanganga, amba kunyola nyola. Akulanganga. Akulanganga. Yesu akulanganga, amba kunyola nyola.
Bwana Yesu na asifiwe. Nawasalimu wenye wanastaafu, hamjambo? Bwana Yesu na asifiwe. Nashukuru Mwenyezi Mungu siku ya leo Kwa hawa pastors ambao wamefanya kazi mzuri na wamefika mahali ambapo wanapumzika. Lakini lenye nataka kusema ni kwamba retiring sio kusema mnawacha kazi. A pastor will always remain a pastor. Vile wamezungumza, mkiwa huko nyumbani mtaendelea kulinda kundi lake Mwenyezi Mungu. Ni kitu tu mmetoka out of active service, lakini bado mnaendelea na kazi kwa sababu Mungu bado anawahitaji. Nataka tuimbe wimbo huu na tutaimba tu stanza moja, 219. This is how it goes. That is TTN, Tsinyimbo tsia Nyasaye, 219, stanza 1 na chorus. Hosi halala na Yesu nyala khutsia. Hosi ha imirira hasi hano. Buchira Yesu simbe nemi irembe. Halala na Yesu shinyala khuria. Halala na Yesu shimanya buri. Hosi hanzitsanga Yesu abeho. Yaani hosi hamzitsanga Yesu aliho. Nitasoma Philippians 4 verse 19 alafu niombe. Neno la Bwana katika Philippians 4:19 linasema, "And my God will supply every need of yours according to his riches in glory in Christ Jesus." Number 20, to our God and Father be glory forever and ever. Amen. Yaani lomrulamu ofisi yumu Nyasaye shalamulekha ta. He will supply all your needs. Na alachenda na munyi tsinyinga tsiosi. Tuombe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa hawa watumishi wako ambao wamesimama mbele yangu. Mwenyezi Mungu, uliwaita na wakaitikia. Na Mwenyezi Mungu, wamefanya kazi njema. Nakushukuru kwa kazi ambayo walifanya, kwa sababu walifanya hii kazi kupitia kwa nguvu zako. Nakushukuru kwa kuwahifadhi kufika wakati huu. Wamefanya kazi njema na tunarudisha utukufu kwa jina lako. Ni asante kwa hawa ndugu na dada. Wakati huu ambapo tunawaaga kutoka kwa ofisi rasmi ya pastoral work, Mwenyezi Mungu tunaweka mikononi mwako, tukijua ya kwamba wanaendelea na kazi, lakini katika kiwango kingine. Mwenyezi Mungu, naweka mbele yako ni kwa ajili ya baraka, nikiomba ya kwamba utawalinda, nikiomba ya kwamba utawapatia afya, nikiomba ya kwamba utawaongoza, nikiomba ya kwamba utahifadhi imani yao. Ni asante kwa kazi ambayo wamefanya. Ni asante kwa kuwateua katika huu wadhifa. Ni asante Mwenyezi Mungu kwa kuwaita kutoka kwa kundi kubwa. Ni asante kwa wote ambao wamehudumia. Ni asante kwa makanisa yote ambayo walihudumia. Baraka zako Mwenyezi Mungu zisambae hata wanapoenda katika kiwango chingine cha huduma. Mwenyezi Mungu utakaa nao, utawalinda na kuwaongoza, na utawahifadhi, na utawapatia vile vyote ambavyo wanahitaji maishani, kwa sababu hawa ni watumishi wako. Ni asante Mwenyezi Mungu, utawapatia afya, utawapatia imani, utawapatia utu wema, watakaa wakiendelea kukutegemea wewe. Ni asante kwa maana nimeomba haya yote katika jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu. Amen. Mungu na awabariki. God bless you. God bless you Oniaba. God bless you.
God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. Na tubarikiwe wote.
Nadhani tumefika tamati ya sherehe hiyo. Baada ya hii tutaenda piga picha na wao pale juu kabla mjaondoka.
Asante, Umwami Yesu yizominywe. Asante ku muyinzi gwakakoleka. Ubuyangu ibo ndateba General Secretary nabe na matangazo anyala kukobola. General Secretary, do you have any announcements?
Mulembe bosi. On the list of members who are attending this conference, tuna Mahanga na Mtembe. Tuna mahali tunatakana tumalize. Asante.
Asante. Ndabateba bosi kumanya kusengele, alafu Vice Presiding Clerk Matthews Msala Keberenge atakuja hapa kufunga mkutano huu na maombi.